Leviticus chapter 3 verse 27 inasemaje juu ya youth na watu wadogo? Leviticus chapter 3 and verse 27. Kama umefika hapo tusome pamoja. Tujaribu kusoma na Kiingereza na Kiswahili. Leviticus chapter 3 verse 27. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. What does that teach us? Ya kwamba nira ni kitu ambacho si chako, ni kitu kimefungiwa kwa shingo. This morning I want to talk about Christian Responsibilities to God. Majukumu yako kwa Mungu ni gani ukiwa kijana? Na Biblia inatuambia kwamba nira ni kitu ambacho Yesu anaweka wewe kwa shingo unapokuja kwake. Na akasema nira yake ni nyepesi, si mzito kama ya dunia. My yoke is light and it is smooth. Kwa hivyo watu wale wanasema Ukristo ni mzito, jaribu ulimwengu uone vile ilivyo. Kwa sababu hiyo yoke ndio inatusumbua, ambaye tuliwekwa na Yesu. Tunataka tuwe free. We don't want that yoke. Na hiyo imeandikwa Matthew, inasema ya kwamba my yoke is light, my yoke is smooth. Kwa hivyo ni kusema ukija kwa Yesu unawekwa yoke, ukienda kwa shetani yoke. Na ukisikia Yesu anasema nikicompare yangu na ya shaitani, yangu ni smooth and easy. What do you think ya shaitani inakaa namna gani? Lazima iwe iko na mahuku. Yoke ni ile kitu inawekangwa hapa kwa ng'ombe inapolima na ng'ombe ingine ndio zishikanishwe, zinawekwa kitu kinaitwa yoke. So we have a yoke on our neck. That yoke is put, inawekangwa hapo ukiokoka. Wakati unaona watu wamepanga laini hapa kuokoka, wanawekwa yoke ya Yesu, wanawekwa huko kwa shingo. Hiyo yoke wanawekwa ni ya kufanya washikane na wale wengine. Hiyo yoke ni ya kufanya wafanye kazi na kanisa la Bwana. Hiyo yoke ni ya kufanya washikane na Yesu, wafanye kazi pamoja. Yoke of oxen ni wakati ng'ombe mbili zimeshikanishwa. Kuna wakati tunashikanisha ng'ombe mbili ndio zilime pamoja. Kwa hivyo naye Yesu akikosa kukuweka yoke, hamutalima pamoja, hamutafanya kazi pamoja. So he puts the yoke on you. What about when you go to the devil? He puts a yoke on you. Ndio mfanye kazi pamoja. Na ya devil ndio inafanya tuokoke. Ningeomba mungekuwa wachungaji, msimame hapa msikilize watu wale wameokoka wameshelewa ile story wanapeana. Ndio unaona wanalia mfululizo. Ni vile wameonyeshwa. Na mimi siwezi kusema kitu. Hiyo ni yoke ya shaitani. Normally inakuanga hivyo. Ukiokoka lazima ulialie. Ukiokoka lazima uandike. Hata kuna vitabu vimeandikwa na mtu ameokoka. Ni describing the yoke. Hey, nilienda kwa shetani, hata kuna wakati tulienda tukafanya tu, those are the yokes of the devil. Kuna wakati mimi nilikuwa nimeolewa miaka 15, nikapata watoto wanne, nikatupwa. Those are yokes na they are there in the world. Nilikuwa mtu wa pesa nyingi. Mimi hata kuna wakati nilikuwa najiua. These are yokes that are put by the devil. Na yoke ya Yesu anasema ni easy and smooth. So Biblia imetuambia hapa ya kwamba because there is always a yoke, whether uende huko ukuje hapa, there is a yoke. Samahani, inatuambia so it is good for what? For a man. Na man hata women mko hapo, si ya kwamba ati ni sisi men hapo. Jina man linawakilisha everybody. Ni vema mwanadamu achukue nira yake wakati wa ujana wake. So ni kusema wakati umeokoka ukiwa young, hiyo ndio wakati unatakana ujue what is a yoke. Get used to it. Stop fighting it. It can't come out. Naonanga Wakristo wakipigana na hiyo yoke. Mpaka mtu anafika mahali anasema mimi naona kama ni Ukristo unaniletea shida. Namwambia jaribu dunia uone vile iko. Kama yoke ya Kristo inakusumbua, please toa.
Ujaribu ya shaitani. Kwanza ya shaitani hapigagi rada, inakuanga original. Vile miti ilikatwa forest. Nasoma sasa nira ya Old Testament vile imeandikwa na hii nira. Kwa maana nira yangu ni laini. Kwa hivyo nira ya Yesu ukiokoka imepigwa randa. It is smooth. Na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hivyo kuna vitu viwili Yesu anatupatia. Mzigo na nira. Na ni vizuri kila Mkristo ameokoka una determine, nilipookoka nilipewa mzigo gani na nilipewa nira gani. Nira ni mzito, it's a burden. Na you cannot carry the same burden with me. Everybody has their own, yeah, their type. Kulingana na uwezo wako wa kubeba. Kuna watu spiritually unapewa light, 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 light burden kwa sababu na wewe hauwezi kubeba mizigo mizito, utatuaibisha kule mbele. Utatoa. Kuna wengine wamebeba kama gunia na hauwezi kuangalia hivi ukasema, wewe wachana na kazi ya Mungu. Kwani kanisa hii ya Harrison ni yako? Please wachana na mtu ambaye amebeba mzigo unakaa gunia. Kila mtu akiokoka alipe. Hata mimi mkiona ninakimbia kimbia kukuja kwenu hapa, ni mzigo nilipewa. Kama sina ningelala nyumbani ama niende tua. Saa hii ningekuwa kule baharini nikiambiwa species of fish, this species, this species. Lakini niko na mzigo. Amen. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. So now we have concluded that you can't avoid a yoke. Ni kweli ama si kweli? Yeah, conclusion ya youth ni kwamba hauwezi kuhepa mzigo. Hata kama uko mweupe, lazima ubebe mzigo. Hata kama uko mweusi, shi. Ukiokoka unawekwa vitu viwili, mzigo na nini? Na kuna mahali imeandikwa kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo kila mtu hapa atambue, identify mzigo ule uliwekwa wakati uliokoka ni gani, na ubebe mwenyewe. Hapana jaribu kubebana na neighbor. Neighbor ako na yake. Imagine tunaenda safari, kila mtu ako na mzigo, alafu unaniambia nikusaidie, nitakusaidiaje? Na hata mimi nasikia kuweka chini. Kwanza nasikia kutoa nira. Na wewe unaniambia tusaidiane. Which burden were you given when you came to God? Kuna watu mlipewa burden ya prayer. Kuna scripture iko kwa Biblia inasema, what is the burden of the Lord? Hiyo iko kwenye either Jeremiah or another book there. What's the burden of the Lord? Hiyo ni swali, angalieni kama mtaipata. Hiyo ni swali ambalo Jeremia aliuliza watu. Kwa sababu mlikuja kwa Mungu, what burden were you given? Kwa sababu watu wengi hawajui burden ni gani. In fact, burden wanasema ni problem. Niko na hii problem, pastor. Na ukini ukisikiliza is a burden. Is a burden. Nikiona mtu ambaye anaumia, nashindwa hata kwenda mahali pengine, natumia salary yangu kumwangalia. Mimi siwezi kutumia salary yangu kuangalia mtu. Lakini kuna mtu amepewa hiyo mzigo. Amen. Kuna watu wanakuja hapa wanapeana pesa yote iko kwa bank. Sasa zote tupeane. Kwanza mimi siwezi kupeana. Sina hiyo mzigo. Amen. Na mimi kuna saa ninaamka hauwezi kuamka. There are nights I give God that you can't give him because that is my burden. Lakini kuna mtu hapa burden yake ni account anafagia. Kwa sababu hiyo ni burden yake, sio yetu, ni yake. Shida ni jaribu kutugwatia. Kutugwatia ni kufanya nini? Kutuabukisa. Ati mimi nilipeana akaunti yangu yote last month na wewe peana. Sasa hiyo sio injili. Hiyo ni kunisubua, maana na mimi niko na yangu. Kuna watu wamepewa mzigo wa kuimba nyimbo mpaka ukiwa kwa kitanda unaimba usiku. This is a burden. Kuna wengine mmepewa burden ya kukuja kukaa katika viti ya kanisa ionekana imekaa watu. Kuna watu mmepewa burden ya huruma, mercy. Kuna watu mmepewa burden ya family. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu mmepewa burden ya caring for one another. Hata saa hii ninahubiri, ume notice Jenny hakukuja, Mary hakukuja. Kwani John yako wapi? Na sio wenu. Those are not your relatives. Alafu unaanza wakati nahubiri unawaandikia weku. Where are you?
Sisi wengine unaona tukiandikia mtu, ukikosa kukuja shauri yako, sisi tutabarikiwa. Kila mtu yuko na burden. Kuna watu wamepewa mzigo wa kuambia watu wale wako na Mungu mtatupwa. Na kila mtu mkiongea, wacha kuchekacheka, mtatupwa tu. Utaona vile mtatupwa. That's a burden. Burden ya kuonya watu wawache starehe katika imani. Burden ya kuambia watu. Na kuna watu hapa wako na burden ya kuangalia vile watu wengine wamefaa. Mpaka unafuata mtu unamwambia, si ujaribu kuimprove. Mimi hata ukikuja hauna, mimi sitasema kitu. Si ni wewe uliona ukuje hivyo. But there are people with a burden. Unaona kabisa anakuambia tafadhali usinibebe vibaya, lakini nguo yako haikai vizuri. Tafadhali usisikie vibaya, usikwasike. Huyo ni burden yako naye. Na kuna watu hata ukikaa hivyo, hata ukikosa kukuja na katopu. Tasema dunia angalia vile imekaa. Tuendelee to worship. So it is good for a youth to carry the burden when young. What does that mean? Inamaanisha ujue mzigo wako ni gani kanisani. Ujue mzigo wako ni gani among the human beings. Ujue mzigo wako ni gani among the church members. Ukikosa kujua mzigo wako ni nani, utabeba mizigo nyingi hapa na itakushosha. Ukikuta mtu iko na mzigo wa maombi na wewe unapiga magoti unaomba na yeye dakika nyingi, na ni mzigo yake. Kuna mzee mwingine alikuwa hapa town, aliokoka kwa kanisa letu na alikuwa na mzigo wa kwenda forest kuomba. Na ana shida akiniambia twende. Na mimi sikuwa nina mzigo wa forest, nilikuwa nimeenda forest zamani na nimemalizana naye. Nilipoona ananisukuma sana, kamwambia twende, tukaenda Karura. Siku hizo Karura haikuwa park, ilikuwa prayer center. Sasa tulienda huko Karura. Ai, nilichoka. Baada ya masaa 5 unasikia akisema, baba sasa nimekuja upya kwako. Ninashindwa sasa. Tutaenda nyumbani lini? Tukimaliza unasikia akisema, ui, nilikunywa pombe. Sasa nashindwa. He had a burden for prayer in the forest. Please, kama uko na burden, jaribu kubeba mzigo wako. Lakini tunasoma neno linasema it is good for a man that he bear the yoke in his youth. Ni vizuri mtu abebe mzigo wake akiwa kijana. Na kwa hivyo tukaangalia Matthew 11. Mzigo ni nini? Tukaona mtu akiokoka anapewa vitu viwili, mzigo na nira. Nira ni ya kukushikanisha na Yesu, na mzigo ni wa kubeba. Na nikawapatia types of burdens ambazo tunapewa. Kuna watu wako na burden ya welfare ya watu wale wengine. Hata kwa kanisa ukisikia mkikutana kwa mkutano, unasikia ile point anatoa ni mizigo ako naye ya wanadamu. Anasema brethren, wakati brother mmoja wetu anapata shida tunakosa pesa ya kumsaidia. Lakini unfortunately anaambia watu wako na mizigo ingine. Wanasema hiyo ni point mzuri, Mungu akubariki. Na intercessor naye anaongoza anasema, can we pray for that point imetolewa na John in the name of Jesus. John anaenda disappointed nyumbani, maana mzigo haikubebwa, iliyobewa. Unajua kuna tofauti ya kuombea mzigo na kubeba. Amen. Wadada ndio wako na kamzigo kanaitwa kibeti. Kuna kuombea kibeti na kuna sijui kama mnaombeaga kibeti. Kibeti kinahitaji kuombewa. Ndio kipate pesa, ndio kipate vitu vizuri. Lakini kuna kuombea kibeti na kuna kubeba. Hauwezi ati tukimaliza ibada hapa useme baba naombea hiyo kibeti yangu. Baba Mungu, mtu aguzwe tu aniletee Bunyara Road. Hallelujah. Kitaibiwa. Lazima ube. Kwa hivyo kuna watu wanaombea mzigo baada ya kuubeba. Baba, dada yule hana viatu. Baba, nakuomba kwa sababu Kenya kuna viatu nyingi. Umpatie please. Hiyo ni kuombea mzigo. Kuna watu wako na mzigo huo. Enda upeane hizo uko nazo, ukanyange bila ndio ukumbuke. Maana ukienda ukikosa kufanya hivyo, hautapatiana viatu. Na kama uko na mzigo ya kupeana nguo, tafadhali usituambukize. Wewe peana zako. Amen. Kama uko na mzigo, zamani nilikuwa na mzigo ya kushonesha wasichana nywele. Maana nilikuwa nahubiri eneo ya town, Ambaye wasichana hawapati saloon, wanashonana wenyewe na wakiokoka sasa inakuwa agiri wakiwa kwa kanisa. So nikaguzwa kushonesha mmoja, nikamshonesha nywele ya shilingi 20. Ndio leo inalipishwa about 2500. Sasa nikamshonesha na akakuja kwa ibada ikiwa imekaa hivi, alikuwa ananiangalilia ndani hivi kama forest. Na anakaa kiti ya mbele, amefurahi sana. Ah, mzigo mzuri. Hata mimi nikaona nimefanya kazi mzuri. Lakini ile mzigo nilibeba vibaya. Mizigo ingine si vizuri kubeba na wasichana. Hiyo mzigo iniletea shida. Nilikuja kuona wanawake nikiwaambia tusimame kwa kanisa wasimame. Ndio niliuliza mtu mmoja, alikuwa mwanayuthi mjuaji. Si hata hapa kuna kwanga wanayuthi wajuaji. Wanajua kila kitu. Hata leo wamejua nani amekuja mara ya kwanza, wamejua ni nani ako kwa kwaya, ni nani hayuko. Na hakuna kitu tunaweza kufanya. Wamepewa mzigo ya kujua. Wanajua everything. Uliza yule aliye karibu na wewe, which burden have you been given by God in the church? Aya, muulize, and yoke, which yoke do you have? Yeah, yoke inatusumbua. Unajua sasa vile tunafanya as young people, vile tunafanya ni kwamba ukibeba ile yoke umewekwa na Mungu, ile nira umewekwa na Mungu, unashindwa mbona haifanani na ya youth hao wengine? Mbona mimi tu ndio nahangaika na wanayouth hawahangaiki? Mbona wanayouth wengine wanafurahi na wanabarikiwa na mimi sina furaha? Please let me tell you, if the yoke, ile yoke uliwekwa kwa shingo yako, kama haikuwekwa na furaha, wachana sisi tuko na furaha na sisi kuna mahali tunalipa. Amen. Na kuna watu wengine mliwekwa yoke ambaye haiwezi kufanya mpate mchumba isiri. Lazima kuombwe na kuombwe 40 days. Na kuna wengine hapa wanaulizwa hata tukikuja kwa ibada, ameulizwa kabla tuingie hapa. We, na naweza kusalimia. Wachana mimi ama niambie pastor. Na kuna mtu anasema sika moja tukaniambie hivyo. Nikaambie sitaambia pastor, tuongee baada ya ibada. La. Hizi maneno ni vizuri kuelewa. Kuna burden unaweza kupewa. Mungu anakataza uolewe ama uoe mtu yoyote mpaka wakati atapata mtu iko na similar burden. We, imagine sasa mimi Harrison ninakuja hapa kuhubiri kwa kanisa mapema, ninakuja 6, ninakimbia hapa, ninaenda wapi? Kama ningepewa mke ambaye hana burden, unajua ningekuwa peke yangu. Ya, nakibisana hapa na vijana na wasichana wa kunibebea kitu. Unauliza mama ako wapi? Ai, alisema hiyo bio hawezi. That's what happens in life. Especially ukiingia ndoa ya kupangwa, utapata mtu ambaye hana mzigo kama ya kwako. Wewe uko na mzigo wa kufanya biashara na kuuzia watu vitu genuine. Unaenda unapatana na mtu ambaye yeye kazi yake anapenda, anakuambia hata hobby yake ni traveling. Mpaka unamwambia traveling. Anakuambia sasa mimi nasikia kichwa kiko na problem, kukaa kaa hapa ni nyumba hii tu unaona hii hakuna tofauti. I want to travel. Unamwambia where? Ningependa kwenda kama Afghanistan nione vile kuna wacha nikuambie, wewe ulipangiwa ndoa, haukupanga. Ulipatana na mtu ambaye iko na mzigo ambaye utamaliza biashara. Maana nani atalipa ndege ya kwenda Afghanistan? Ni wewe. Mama ana travel, duka inafungwa. Amen. Ate mdada muombaji anashikana hapa na kijana hapendi maombi. Ukianza usiku, Yesu, nimekuja mbele yako, unagonga gonga hapa, tafadhali, I want to sleep, okay? Na mtu anakuangalia na macho nyekundu haujaona mbeleni, mpaka unashindwa ile shaitani nafugaga ndio hii. Ulishikana na mtu ulipangiwa. Na hizi vitu za kupanga si mzuri, kwa sababu utakuta ile mzigo uko naye kwa kanisa mwingine hana. Unamwambia tutoe fungu la 10. Unaona amefungua mdomo na macho yote. Fungu la 10. Hao watu wote kwa kanisa si wanatoa? Si pastor atosheke na hawa. Unashindwa kwani nilikuja wapi? That is why some burdens will not allow anybody to come near you until that person which God has chosen has the same burden. Amen. Amen. It is good for a man to bear the yoke.
In his youth. Na mmesikia Old Testament imesema ati wakati utaulizwa mzigo wa Mungu ni gani, ati mtaambiwa mzigo wa Mungu ni kwamba mtatupwa. Kuna watu wamepewa hiyo. Hamusikiangi hata wale wanatutabiria wako na mizigo tofauti. Kuna mtu anatutabiria lakini unasikia ako na mzigo wa welfare ya watu. Bwana amesema atawapatia kazi. Wewe wengine mnahangaika, na mwingine naye ako na mzigo wa kuonana na sisi. Kuna watu Bwana atawashana nao. Amesema usipo, huyo ni mzigo wake. Hatuwezi kutabiri the same. Everybody prophesies according to the burden. Amen. Hata mimi nikihubiri, nahubiri kulingana na ile mzigo nilipewa. Kuna watu hawakupewa hiyo mzigo niko naye. Walipewa mzigo wa kufanya kanisa iimbe nyimbo. Kwa hivyo akisema kidogo, anasema tuimbe nyimbo ile inasema mnaimba, alafu anasema tusome hiyo mstari ingine, tuimbe kawimbo kengine. Hiyo ni mzigo alipewa wa nyimbo. Mimi sina hiyo. Mimi hata tukikosa kuimba hapa nitakuwa comfortable. I have no problem. Hata kuna siku nilifuta kwaya. Nikasema kuanzia leo kwaya yetu, na ilikuwa na watu 100, ulikuwa nikifuta kwaya. Dr. Edward alikuwa. Nilikuwa nimekasirika sana na kwaya, maana kwaya ilikuwa na vita nyingi, wanapigana, wanaikunukiana, alafu wakaenda wakatengeneza ushirika mwingine Kangemi, ushirika wa kwaya. Nafikiri walikuwa wanaongozwa na mtu iko na mzigo ya welfare. Wanaambiwa sasa sisi watu wa kwaya hatuna kigena, kigena ni pesa. Wameweka mahali hatuna kigena sisi kwaya. Na kwaya wakashika hiyo mzigo, wakawachana na kuiba, wakaanza kutafuta pesa. Nikasikia wameenda kulima sijui wapi ndio wapate pesa. Tukasubuana mpaka nikawaambia kwaya imeisha. Na washirika wale walikuwa wanataka kuleta shida, nikawaambia nionyesha jina kwaya kwa Bible, hata hakuna. Hiyo mambo tulimalizia hapo. Mwenyewe mmewahi kuwa na kwaya kwa Bible? Haiko kwa New Testament, hakuna ati kwaya ya Yesu ikaambiwa imbeni wimbo moja Yesu asimame. Hakuna. Hii ni mambo sasa ya organization ya kanisa ya kisasa, ndio tusiwe na hizo gaps za kukosa kuabudu Bwana. Lakini everybody should worship. Amen. So bearing the yoke means ujue umepewa kazi gani kanisani. Kama umepewa kazi ya kuleta pesa hapa na kutoa akaunti yako yote pesa kulete, please usituangalie. Sisi hatujapewa hiyo mzigo, ni wewe umepewa. Wewe peana pesa yote. Kama umepewa mzigo ya kutoa pesa yote mpaka tikiti, kama mimi nilikuwa natoa pesa yote mpaka tikiti na wacho hapo nje ya kanisa. Nilikuwa nafikiria watu wale wako kwa kanisa wataguzwa. Hakuna mtu anaguzwa. Unasimama hapo unaona washirika wote wameenda, wenye dhambi wanaanza kupita. Naambia Mungu, sisi nimetoa pesa yote, nikumbuke. Nilimwambia nikumbuke hapa kwa kanisa ile nilikuwa nimetoa pesa hapa City Hall. Nikaona hata kama nakumbukwa niendage nyumbani. Nikashika hii njia ya Juja, hii Juja Road ya kwenda kule Huruma, Dandora. Nilikuwa naishi Dandora Phase 2. Nilimngojea hapa Bwana, nikamngojea, nikamwambia Bwana, hata nilimpatia location. Siku hizo hakukuwa na pin, ningemtumia. There was no pin. Nikampatia location, nikamwambia niko katikati ya hizo building, nimesimama hapo na tikiti nimetoa kwa ranchawa. Sina kitu. Hey, nikaona saa 10 inafika, 11, nikajua hapa itafika usiku na nitajikiona. Nikaanza safari. Kila steps kadhaa naambia Bwana sasa nimeanza kuteremka kuelekea Nairobi River. Baba, nimepita Nairobi River, naelekea mlango kubwa. Unajua Bwana alikuja nikifika wapi? Nilishoka nikakaa pale nje ya Archbishop Kitonga Church hapo Huruma. Nikakaa hapo kwa stage. Nikuchoka. Miguu imeuma, nikakaa hapo chini. Na unajua sasa hapo hauwezi kutoa viatu, zitaenda. Sasa unakaa hapo ndipo kijana mmoja ambaye alikuwa anapiga gitaa akiwa kwa matatu aliona. Akasema, Harrison, miaka nyingi sija kuona. Hii akaambia mtu wa matatu, wewe ningoje dakika moja, huyu ni rafiki wa zamani. Anangojewa na matatu anisalimie. Alafu akaniambia sasa nitakupatia nini? Akanipa shilingi 3. Hiyo ndio iliniokoa. Shilingi 3 ni aliniambia wacha nikulipie. Unaenda Dandora, wacha nikulipie ufike Dandora. Nani alipe matatu shilingi 3? Ni kununua mkate ama nikulipa?
Niligojea matatu iende, nikaona imeirelia, nikatokea kwa barabara. Na hiyo shilingi 3 ilinitosha kununua tu vitu twingi kwa nyumba. Nilikuwa sina. So Mungu alikuja, lakini alikuja. Sometimes wacha kugojea Mungu ati sana. Ati unasema sitoki hapa. Ati unakuti ile neno linasema sitoki hapa. We wachana na nyimbo. Nyimbo zinaimbwa na watu wengine wako na mizigo ingine tofauti. We toka. Mimi nilitoka. Bwana asifiwe. Wacha kushinda hapo ukiapa mambo ambayo haiko kwa Biblia. Baba Mungu, hakuna mahali nitaenda. Hata hii kanisa wakifunga sitatoka. Please toka. Security watakusumbua hapa for nothing wakifikiria unataka kuiba kiti. Hii kiti yangu. Wewe toka. Nilienda. Nilikutwa huruma. Na hizo shilingi 3 zilinisaidia kwa sababu shilingi 3 siku hizo unanunua sabuni, unanunua mkate, unanunua nyama kuota. It was much money. It was much money. Nilinunua kila kitu kwa nyumba for the first time, nikanunua hata taa, mafuta ya taa, nikaona na taa. Nilikuwa naona na kando, unakaakisha tu ndio uone mahali iko kitu, halafu unazima. Unakula huko kwa giza kama shaitani ingine. Na leo unatuona unafikiria tumetoka na hapa. Hatukutoka na hapa, tumetoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo. Halafu ukienda kukula unashindwa nyama imeenda wapi? Na sasa hauoni kitu. Unaakisha kiberiti nacho kimebaki miti 3. Unaakisha kando, ukiona nyama iko hapa, unaichu. Na leo tuko hapa. Nilikuwa kijana siku hizo, leo niko hapa. Haleluya. Kwa hivyo jifundishe kubeba yoke ukiwa kijana. So washa nikamilishe kwa kusema hivi, nisome neno lingine moja. Niwaonyeshe habari ya yoke kama ya giving. Unajua kuna watu wako na mzigo wa kujitolea, wengine hawana kabisa. Kama hauna mzigo kabisa wa kujitolea, sasa ujitolee kwa sababu neno linasema. Lakini kuna watu hapa kujitolea. Hata saa hii nikisema nataka kila mtu apeane fulana, zitajaa hapa. Kuna watu hawana problem. Lakini kuna mtu ambaye atasema ati fulana hii na hizi kanisa zimeenda, ameitisha fulana. Lakini kuna mtu ataona hata fulana apeana mpaka na koti. Amen. So yoke ni kitu kinakusumbua. Yoke yako italete aina fulani ya mapepo kukupiga kulingana na, unajua in the spirit world they see the yoke. They can see the yoke clearly. Na wanaona hii yoke ni ya chuma. Ni smooth lakini ni ya chuma. Hii yoke ni smooth lakini hii yoke itafanya huyu mtu awe apostle in life. Hii yoke itafanya huyu mtu ndiye atakuwa archbishop one day in life. So they can see the yoke. You attract battles in your life according to the yoke Jesus put on your neck. Na sio kanisa inakuweka yoke, it is the Lord. Ni Bwana anakuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yoke unaweza kuwekwa ikuletee watu wote married wanakuja kukuambia shida zao. It is a yoke. It's a yoke you are having. Mimi kama wakati nilikuwa single, women walikuwa wanakuja wananiambia, mimi naomba utuongeleshe na my husband. Utuongeleshe tusikizane. Namwambia mimi ni kijana, ananiambia wewe nisaidie, uko na nguvu ya kunisaidia. Alafu tunakaa na wao chini. Hata wao ndio walifanya nisikie mambo hapa sijui. Mpaka nawauliza, kunaendaga hivyo kwa nyumba? Ati na walikuja kwangu wasaidiwe. Na mimi na kuna kwaka hivyo. Lakini mimi nilifanya ndoa karibu 20 ama 30 zirudiane nikiwa kijana. It is the yoke that is on me. Na leo, si leo nafanya family counseling from the pulpit. Nafanya family counseling from TV. Lakini siku hizo family counseling nilikuwa naifanya mtu binafsi. I didn't know it is a yoke I have. Kwa hivyo ni kusema ile nira uko naye kwa shingo, unaweza kujua ni gani kulingana na opposition ile inakuja, kulingana na ile hurdles unakuta in life, kulingana na ile mitaro unakuta in life, unatakana uruke. Inakuambia, what kind of a yoke do I have? Yeah, I am shocked. How can I be attacked by this man? Kwanza wale wasichana unaulizwa uolewe na watu wakubwa.
There is something you have. Yeah. Haujui hapa kuna watu wanasalimia mtu mkubwa hata mara tatu ndio wa notice na wa notice. Na wewe ni mtu mkubwa kushinda akikwambia wewe kuja hapa unatoka wapi? Tunaweza kupata namba yako? Nipe namba yako. Yoke. The yoke you have attracts human beings. Ukiona una attract human beings wote wako na ukimwi, it means wewe uko na special yoke ya mercy. Mungu amekuweka mercy. Niliona nyinyi mnapita, mtu mwingine alikuwa na begi hapa. Anasema nisaidieni, hakuwa na miguu. Lakini watu wa Nairobi unaweza kusema hawana miguu, kumbe ni kukuja wamekuja. Halafu I don't know how wanakuja miguu. Wanatusubua kwa sababu sasa kuna wengine tuko na mzigo wa mercy, si ndio? Unaona mtu huyo anaomba, unaona tunapita, unaona mtu mmoja amejitoa kwa washirika. Anasema wacha nimwekee shilingi moja. Na wengine wanamuuliza ya nini? Anaweza kuwa ni kudanganya. Unaona huyu ako na, unaona hiyo ni kitu amewekwa na Yesu. Wakati aliokoka, that is the yoke they got. They are very merciful. Kwanza ukiweka chairman ya wedding committee, mtu ambaye hana mzigo ya mambo hiyo ya, yani hana social burden, hajali watu. Unasikia statement yake ya committee ya kwanza. Committee ya kwanza tuko watu watano. Unasikia amesema, Bwana asifiwe. Hata watu wakikosa kukuja sisi tutaendelea na hii wedding. Amen. Huyo mtu mtoeni chairman. Huyo hana burden, hajapewa mzigo wa uchairman. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ni upatane na mdada ambaye vile Mungu alimuumba, hakumuumba apike chakula, alimuumba apikiwe. Mnaelewa? Yaani composition ya huyo mdada hawezi kupika ugali. Alitengenezwa afanye nini? Naye hakushika laini mapema, bado lazima apike. Sasa inakuwa problem. Bwana asifiwe. So wakati itafika marriage, ni vile hatusemi what is involved in marriage. Marriage hapana mchezo. Ukipata mtu ambaye ako na yoke tofauti na ya kwako, that marriage will not go far. Kwa sababu mtafuta different. Huyu atafuta hivi na huyu avute hivi. Because you have different interests. Nilisikia kijana mmoja alioa hapa akaniambia, "Pastor, utuombee na my wife. Tunataka kwenda Karatina. Kuna shamba iliwashwa na mzee hapo chini. Tutakuwa tuna supply boga Nairobi." Nikaona mama uso umebadilika, umeharibika. Na wameoana tu last 3 months. Kaona uso imeharibika. Nikawaombea. Alafu mama nikamwambia dakika moja tu baki, mbona umeharibu uso? Akaniambia, mimi pastor, mimi nikioana na huyu mtu niko nafikiria tutaenda New York. That is my vision. To go to New York. I want to go to New York. I want to work there. Sasa imagine mtu anafuta Karatina na mwingine anafuta New York. Unaona hiyo ndoa ikienda wapi? Nilijaribu kupembeleza dada nikamwambia mlime boga mtapata pesa muende. Akaniambia mimi niko na mtu anataka kunipeleka. Hey. Kijana namuuliza ananiambia, ninamwambia mara nyingi mimi ndiyo kichwa ya hii nyumba. Na kichwa inasema, do you know the lady went? She went to New York. Analima boga peke yake hapo Karatina. Sasa hiyo ndoa ilikwisha hivyo kwa sababu ni brother yake alimpangia. Akamwambia kuna kijana mzuri nitamleta hapa leo, utamuona. That arrangement is not good. Especially kama brother si very, very, very sensitive spiritually. Atakuletea mtu funny. Hapana, tafutiwa na mtu na your brother. Jitafutie. Hapana, tafutiwa na your sister. Ukitafutiwa na your sister, atatafuta na interest zake. Mkifika kwa nyumba, unasikia dada akikwambia sasa nimekupikia wiki moja na wewe pika wiki hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii mambo ya mtu mmoja ni romantic na yule mwingine sio romantic. Ni kwa sababu there is something you used to when you are coming together. Unakuta sasa mdada ni romantic. Mzee sasa Yaani mdada ni wa out, mzee ni wa in. Mzee ni wa kukaa nyumbani. Dada anamuuliza, si tuende tukule nje? Anamuuliza, ni kitu gani sija kununulia hapa? Tunaenda nje kufanya nini? Kuna mtu alilala akajisikia saa 8 ya usiku, unaguzaguza mahali mama amelala, unakuta hata ni baridi, kwa hivyo hakulala, hayuko. Kashindwa wako wapi? Akakisha taa, hakuna mtu. Anaenda. Aliambiwa na watchman, ai, si alitoka saa 3. Alienda out. Sasa ile vita ilikuwa kule ni kali. Lakini walikuwa na other Christian women. Wanaenda wanasema, let's go and enjoy the night. The night is kuna mahali Biblia inasema mchana na usiku ni wa Bwana. Wakasema hata usiku ni wa Bwana. Wakaenda. Walifurahi, alafu wakaletana usiku. Mzee alikuwa very furious. Alafu kuenda kutoka nje akasema alisikia honi imepigwa. Akatoka nje na rungu. Kajua huyo mama leo ni leo. Leo ni leo. Sasa watu wale walitoka kwa gari ni wale anaheshimu kwa kanisa, ni wale waliwasimamia harusi. Kamwambia tulikuwa tuna enjoy the night, tumeenda tumeenda tumeenda. Akarudisha tero. Sasa naye ilibidi tukae chini tuongee. Mama akasema mimi siwezi kukaa kwa nyumba one whole month. One whole month. Mzee naye anasema sasa tunaenda nje kufanya nini na tulioana? Tunaenda kutafuta nini? These are people that are different. So they will not be happy in marriage. Ninawaambia hivyo ndio ujue kubeba yoke ni kusema ubebe shida zingine uko nazo comfortably, wacha kelele. At least wengi wenu hapa ile miaka mmefika, you know now the yoke on your neck. You know what kind of a person you are. You know the people you attract, the troubles you attract, the temptations you attract, because temptations come according to the yoke. Ile yoke uko naye ndio inaleta matemptation. Ile yoke uko naye ndio inaleta shida. Kama uko na shida ya leadership ya kanisa kama hii, ukiwa umekaa pale chini, unaona pale, mimi naonanga hawapangia kibishop vizuri. Hii unajua baba, sasa hiyo yoke uko naye unaambia mtu hana, naye anatupatia report. David anawainukia. Hata anasemaga Dr. Edward hakuna kazi wanafanya pale mbele. Lakini si kutuinukia. Yule mtu ni leader. Ako na yoke ya leadership. Kwa hivyo anaona makosa ya na yule hana hiyo yoke ya leadership. Haonangi makosa ya leadership. Hata tukikuja hapa turukaruke, haonangi makosa. Lakini kuna mtu anasema, ibada haikuenda vizuri. Mtu kama Archbishop kurukaruka hivyo it's not good. Mpaka unashindwa huyu anataka nini kwa kanisa? Kwani anataka kupindua hii kanisa? Hapana, ni yoke ya leadership. Hata hii watu unasikia waki criticize president, kama sasa unasikia vile Gen Z wanaongea. Kwa sababu they will be the leaders. Na wale wanaongea ni leaders. Wanatoa leadership makosa. Na wao wakichukua hiyo leadership, I think we will still be around. I will be 70s. Tutaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema hii ni corruption na yeye ni mdogo. Ukiona mtu ako kule kwa tennis wakati football inachezwa, yeye kama amekaa kule kwa viti, anasema sasa Njoroge unafanya nini? What are you doing? Hii mtu apelekwe training, apige mpira. Kuna watu wanasema angefanya nini Njoroge na hangepinduka haraka? Anasema angepinduka. Apindukie wapi? Wewe kuwa Njoroge sasa upinduke. Hivi unasema. We should know the burdens. And sometimes what we criticize much is the area of our yoke, our burden and our yoke. Yeah, we criticize a lot. Amen. Ukiangalia watoto wakati wako wadogo, utaona kamtoto kamoja kanatengeneza miguu ya gari na matope, na kengine kanatengeneza mtoto wa kubeba. Can't you understand? Mbona vijana hawatengenezi mtoto? Na tusichana tunatengeneza mtoto na manyoya, hata kichwa anaweka na tu mavitu, alafu anaweka hapa, anafunga na kaba hivi. Mbona vijana hawafanyi hivyo? So ni vizuri kuelewa wakati unaokoka wewe ni mtoto, ile mambo utaanza kufanya ndio yoke Yesu alikuweka. Na yake ni laini, haisubui, lakini iko ni mzito. Haisubui na kuna kamzigo unabeba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wale hawajui Galatia 6 inasemaje? Kila mtu abebe mzigo wake. Mzigo lazima ujue ni gani umepewa kwa kanisa hii. Kuna watu hapa mmepewa mzigo wa kukuja hapa mapema 6. Sasa shida yako ni kwamba unataka zote tukuje 6. Unataka tukuje tufanye nini? Nasema hata nisikia mwingine akiongoza ibada haelewi. Alisema Bwana asifiwe. Msiangalie watu wale wanakuja late. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambaye hawajui tunafanya nini. Amen. We. Tunajua tu. Ukiona nimekuja saa hii late, unataka kusema Archbishop hakujua vile anafanya? No. Kuna watu hapa mzigo yenu ni kufika hapa na giza. Naanza kuomba, Baba Mungu, nimefika hapa, na unatoa machozi mengi maana na sisi hatuna, tumesumbuliwa na life. Hatuli. Umewahi kuona mtu amesumbuliwa na life hali? Anakuambia nalia na moyo, hata mkiona machozi sina, moyo inalia. Kusumbuliwa na life. Amen. Kuna mwana youth hapa wako na mzigo sana wa senior youth ambaye hawajaolewa, hawajaoa. Na unaona anasumbuka sana. Mpaka anasema pastor, si utengeneza senior youth ki mkutano. Namuuliza baya ni senior youth? Hapana, naona tu watengeneze. Wako na problem nyingi zinawasumbua. Mpaka ukiangalia huyo muyouth unajua siku moja atakaa wapi? Atakaa hapa. Anashughulikia shida ambazo si zake. Siku moja atakuwa mchungaji. Siku moja atashika maraini ya deacons. Siku moja atashika laini ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Mimi nilijua ni giver. Nilijua mimi nimepewa yoke ya kutojitolea. Wakati tu niliokoka, nilianza kusikia naweza kupeana kila kitu kwa maisha. Hata nilienda kwa pastor nikamwambia, pastor, uniombee, nasikia kupeana kila kitu mpaka vitu vyote viko kwa nyumba, mpaka nipeane nguo zangu zote nibaki na ile nimefaa. Akaniambia ushunge sana. Unaweza kuwa unaenda kwa laini ya kufaa haribika wapi? Kichwa. Akaniombea, lakini hata akiniombea nasikia iko. Kwa hivyo mpaka leo iko. Kwa hivyo haikuwa kitu ya kuombea. It is the yoke God gave me and the burden. So that was me. That was a yoke on my neck. Na nilipokaa chini na mke wangu tukiwa hatujaoana, tukaongea habari ya giving, nilikuta ako naye. Hata nilikuta yake ni kali. Yake nilikuta mpaka anaenda kwa pastor usiku saa 3 akiwa peke yake. Mpaka nilikuwa namuuliza, haukujua hapa kuna marapist na watu ambao wanakaa? Akaniambia aliambia Mungu amfunike na wingu lake. Maana alisikia hawezi kulala mpaka afike kwa pastor. Alipofika kwa pastor, alikuta pastor wanataka kukula chakula ya umbwa. Kuna umbwa alikuwa amewashiwa na mzungu. Na unajua umbwa inakuanga na chakula yake special. Sasa mzungu aliwachia umbwa na chakula yake special. Sasa wakaambiana kama umbwa inakula, sisi tunaweza kukula. Sasa wakati wanafungua waweke, wakoroge, wakule, walale, ndiye aliingia kwao na vitu. Hata hakukaa. Aliingia akawapatia, akarudi bio, asipigwe njiani. Nikamwambia hiyo ni riski kubwa sana. Akaniambia na mimi nililala vizuri nilipoona hao watu wa Mungu wamekula, wamekunywa. Nikasikia tunafanana. Nikasikia hata mimi naweza kuriski. Kwa sababu na mimi kuna siku nilifagia kila kitu kwa nyumba yote nikapeleka na mkokoteni kwa mchungaji. Mpaka watu wakaniambia kama ninasikia vizuri. I gave everything. That is, sasa kama ningekutana na mtu ambaye ananiambia hata sadaka naonanga tu ni wachungaji wanataka. Mimi hata naona tusijitolee. Si mchungaji afanye kazi kama sisi. Mama mwingine ndio nilikuwa nasikia akisema, sasa mchungaji na uko na mikono, si ulime kama sisi. Baada ya kutuitisha fungu la 10 sade. Kama ningeshikana na huyo sasa ningefanyaje? Ya kuambia watumishi wakalime ate wako na mikono minono. Wakalime. Unajua mchungaji akilima, tukikutana Sunday tutakutana wakulima wote. Itakuwa mkutano ya ukulima. Pastor akihubiri unasikia akisema na fertilizer siku hizi haiendi vizuri. Amen. Kumbe ni mkulima hatuna pastor leo.
Burden. Angalia Hebrews. I hope hamutasahau hii mahubiri. Kwanzia leo investigate. What is my burden in life? Wale kwanza mko na burden ya kwenda kufanya kazi ng'ambo. Kuna watu hapa hamwezi kusikizana. Unashikana na kijana hapa ambaye anasema nikipata kashamba kadogo Nyandarua ya kulima viazi, niwe na supply viazi hapa Marikiti, mimi nimetosheka na nivae gumboot. Wewe unaoana na mtu ambaye anataka kuvaa gumboot na wewe unataka makucha marefu, mtasikizana kweli? Mzee ambaye amevaa gumboot, mkewe yako na makucha marefu kweli? Hapana, lazima iwe fupi kwa sababu ya kuingiza mkono chini ya viazi. Unaguza na huko chini unasikia vile zinaenda. Hawezi kuingiza na makucha marefu, utayawasha huko ndani. Kuna dada niliona hapa kwa kanisa hapendi kutengeneza nywele. Hata nilimuuliza kwa nini hutengenezange nywele kama wanawake wale wengine? Ah, akaniambia mimi sitakagi hiyo time mtu ana waste na nywele. Nikasema nani ataoa huyu? Aliolewa na ndugu mwingine ambaye tulikuwa tunaambia kila wakati siuende uchanue nywele ndugu. Walipatana. Walipatana wakapendana kupendana, na nikaona birds of the same species zimepatana. Nilikuwa na wakuta kwa shamba yao. Shamba yao mboga zinaenda mpaka hauoni mwisho. Shamba yao unawakuta huko. Mama unamkuta na gloves na gumboot, na mzee na gumboot. Hata nguo unaona ni maguo tu. Wamefanya kazi. Halafu wanacheka hapo wanasema wewe kwanza sisi huyu nilimpikia breakfast leo saa 11, si ndio? Wamefurahi. Nikasema kweli. Kweli. Mtu ajue mzigo wake in life. Asije akaharibia mtu mwingine kazi ya. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona ndugu ambaye anatengeneza nywele inakuwa kama ya ladies, usifikiri ati mtaenda ati mtakuwa major farmers in Eldoret. Na nani? Major farmers na nywele hiyo. Unajua ukiwa na hiyo nywele unachukua jembe unamwagikiwa na mchanga. Na kutoa hiyo mchanga ni pesa. So ujue umeingia kwa nani. Ukivaa ile kakofia wanawake wanafanga wakilala, na yeye anafaa. Mnafaa nyinyi wawili. Ile kakofia mama anafaa akienda kwa bafu kuoga, naye unaona ako na twake. Ni wewe ulienda hivyo. You must bear the yoke when you are young. Ujue Mungu aliniweka yoke gani? Bear it when you are young. Hallelujah. Let's look at Hebrews chapter 11 verse 4. Hebrews 11 verse 4. Nilisikia dada mwingine amesema tukifanya harusi hizo ndevu zake atanyoa. Nikamhurumia sana. Unajua ndevu ni very valuable. Hii watu unaona na ndevu hapa. Unaona za mhubiri wa world. Ndevu hapana mchezo. Hizo ndevu ni expensive kuweka hivyo. Ukiona mtu anazipenda uwe tayari. Unasema ati mtu akikunywa uji unaona tu vile imekaa. Shauri yako. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. You must bear the burden when you are young, you must bear the yoke when you are young. Kwa hivyo ujue yoke yako ni gani. Kuliko unaoana na mtu, unajaribu kumbadilisha awe kama yoke yako na burden yako, anakataa. Unaambia mtu ya kwamba mimi nasikia tukusanye orphans and all those street children, mimi naona tuwajengee mahali, we build them into good people. Yule mtu naye unaambia hivyo, yeye anakuanga pande ya mashuma. Alikuwa anafikiria mtafungua garage na wewe ndio utakuwa unalipwa pesa, unakaa kwa ofisi pale na kabuti ya blue, unaletewa pesa. Naona amekuangalia hivi anakuambia orphans. Basi enda kwa pastor ukamjoin, mweke orphans.
Unamwambia, "You don't understand my husband." Hata understand. Kwa sababu yeye anaona mtu wa kukaa kwenye ofisi ya pesa, alioa accountant. Halafu ametokea kuwa anataka orphans. So ni vizuri kujua mzigo wako ni gani. Kijana, jua mzigo wako ni gani. Mimi mzigo yangu ilikuwa kuhubiri. Na nilikuwa najua ya kwamba mimi ni mhubiri, napenda kujitolea. Hata pastor siku moja aliniangalia akaniambia, "Na wewe inaonekana utakuwa na biashara kubwa, uwe unapatia watu." Maana watu walikuwa wanaokoka Sunday. Pastor akiwaombea waokoke, na mimi niko nyuma yake na Bible. Na mimi nimenunua hizo Bible kwa bookshop. Napatia kila mtu Bible. Hata wengine leo nikienda kwao wazee wananiambianga, "Hii Bible ni wewe ulinipatia siku ile niliokoka," na ninaona kweli ndani nimesign. Na nilisign nikiwa kijana. Mimi hata sijaoa. Nawapatia kila mmoja wao. Sasa zilileta shida wakati walianza kuokoka watu wengi. Nikashindwa, pastor ndiye aliniambia utafanya biashara ndio uwe na Bible nyingi. Lakini that was not my work. That was not my work. Amen. So yoke ni kitu kinashika wewe shingo. Ukitaka kwenda pande hii kinakataa. Kwa hivyo badala ya kupigana na yoke, cooperate. Amen. Kama ningekuwa nimeambia watu wa media, ningewaambia waonyeshe yoke vile inafanya. Yoke, mmewahi kuona punda inataka kukula nyasi na ile ingine haitaki? Sasa inaenda hivi, moja inaenda hivi, ingine hakuna inasaidika, haikuli na ile haikuli. Yoke ni ya kukufanya uende laini moja, usiende hivi, usiende hivi. Kwa hivyo yoke inakuzuia kwenda kwa vitu nyingi. You must go to the particular thing that Jesus gave you. Hauwezi kwenda kwa vitu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. So sasa ni vizuri ujue yoke yako ni gani. Otherwise utaitoa. Unataka kwenda kwa biashara, yoke yako is not business work. Haina burden ya business. Ukitaka kwenda kwa biashara itabidi sasa uache wokovu. Ah, nimewachana na kuokoka mimi. Naye shaitani anasema ati kuna mtu ametoa yoke ya Mungu. Haya mpeleke. Nakwambia anakata miti msituni. Unawekwa yoke. Ukirudi kwa kanisa watu wanakuuliza ni nini shida? Ni magonjwa ya dunia. Na ni yoke ya miti imekatwa original. Umewekwa kama yoke. Look at the burden that was with these two people, these young people. Kwenye Hebrews chapter 11 verse 4. Vijana wangapi hapo? Wawili. Mmoja anaitwa nani? Abeli. Mwingine anaitwa Kaini. Wakiwa vijana ndio kulionekana nani ako na yoke ya heaven, nani ako na yoke ya devil. Maana Yohana anasema Cain was of the evil one. Kwa hivyo anasema Kaini alikuwa wa shetani. Lakini ni yoke ya Mungu alikataa. Mungu alijaribu kumweka yoke Kaini, tubu, dhambi yako iko kwa mlango. Kaini akasema, kwani am I my brother's keeper? Hiyo fujo ya Kaini ikafanya Mungu akose kumweka yoke yake. Shetani akamweka yoke. Na sasa ndiye anatusumbua mpaka leo. Kule kwetu tunamuitanga Mudhaishaitu. Kwenu mnamuita namna gani? Mudhaishaitu siku moja alipitia hapo kwetu. Kuna pastor rafiki yangu hapa, tulikuwa tunasoma one class, primary school. He was my classmate. Kaini alipitia kwao. Kidole yake ya mguu ikachukua taa. Ile taa ya glass na shodo ya mama ikiwa imejaa viazi. Walikuja kuniita nyumbani kuja uone mahali Kaini alichukua chondo na mahali alipeleka. Ati Kaini alikanyanga tu once. Chondo ilishukuliwa ng'ambo hii, alafu tukateremka kwa mto tukapanda, tukaikuta ng'ambo ile ingine na viazi yote imewekwa hapo hivyo kila mahali na taa iko hapo. Akasema ni mama aliona Kaini akipita akashika na mguu. Mimi hizo story sielewi. Lakini ninajua Kaini aliambiwa atazunguka hii dunia mpaka mwe. Kwenu Kaini alionekana? Kuna watu wengi wameona Kaini. Kaini is a very big thing ambayo inaonekana usiku na those are stories. Lakini sisi tuliona hizo viazi. Sisi hatukujua ni nani. Mimi ni suspect ni fallen angels ama one of them. Lakini watu wote wa kijiji walikuwa wanasema ni Kaini, ni Kaini ujikiri au ni Kaini, ni Kaini. Mpaka nikaona hakuna haja ya kuargue na watu wa kanisa la Full Gospel wale walikuwa hapo. Walikuwa wanasema ni Kaini. Alipita hapo usiku. Na kuna siku nyingine walikuwa wanasema alishika mtu kichwa akatupa bahari.
Mimi nikasuspect ni jini iko hapo kwetu. So tulienda maombi ya kuomba na hajakuja tena. Na suspect ni jini waliita Kaini. Lakini kwa sababu Kaini si mtu mzuri. Wangapi hapa? Wacha tuone watu wale wote wanaitwa Kaini hapa. Kaini Mwangi, Kaini. Kuna Kaini hata moja? Haya, Judas. Nyinyi mnasema watu hawaamini Bible. Hata hii watu wanawaambia hawajaokoka, they believe the Bible. Mbona hawaiti mtoto wao Judas Maina? Mbona hiyo majina hawaiti? Mbona wanasema hawataki Mungu na hawaiti mtoto Kaini? Nakwambia my son is Cain. Can you tell them you're Cain? Nobody. Na wanasema hakuna Mungu, mimi siamini Biblia. Mbona hawaiti watoto Kaini? Amen. Hata hapa hakuna wanawake wanaitwa Bethseba. Sijasikia. Umesikia? Kwanza Beth wanasemaga ni Elizabeth. Kuna mwingine nimwambie Beth, akaniambia Eliza, Liz. Kwa sababu anaona kama nitasema Beth Seba. Na najua Bethseba ni mama ya kuoga akiwa uchi nje juu ya nyumba. So kila mtu alifanya vibaya kwa Bible, hakuna mtu anaitwa kama yeye. So people believe in the Bible. Ni vile they have a different yoke inawaambia usiende kanisani. Akitaka kwenda kanisani, nenda hivi. And the yoke tunapata kwa Mungu inatuelekeza kwake. Sasa Abel, Biblia inasema by faith Abel, kwa sababu hizi vitu za yoke, burden is faith. Hazionekani na macho, lakini if you die you will see them. You will see your burden. Na watu wote wanapigana na yoke yao, they lead a very painful life because they are fighting the yoke. Sasa kama hapa umeitwa uhubiri kama mimi and you are fighting it, you'll cry. Everything is cry. Unaenda unafanya harusi, it ends up in crying. Everything. Kwa sababu you are fighting against your yoke. Lazima ujue yoke yangu ni gani. Yoke yangu inanielekeza kwa madhabahu. Yoke yangu inanielekeza kwa biashara. Yoke yangu inanielekeza kwa ng'ambo. Yoke yangu inanielekeza kwa ukulima. Amen. Kuna mzee alikuja hapa kutoka China. Akachukua nyuki hapa msituni. Akaziweka vizuri, alikuwa na kiti ya kuzibeba, akazibeba vizuri na ndege, akaenda mpaka China. Lakini sasa mke wake hayuko laini hizo za nyuki. Alizipeleka mpaka China. Akazipeleka na ile container, ni container mzuri. Inaingia hewa lakini haina space zinaweza kutoka. Akazipeleka mpaka huku. Alikuwa anatuambia hiyo story na mke wangu. Lakini mke wake is not agriculturalist at all. Yeye hana hizo interest. Yeye interest zake ni baking, kupika mikate. So wakati zililetwa, si nyuki asubuhi zinalalanga kwa sababu ni mapema, akaziona. Na kuambia ndugu yangu, wakati alikuja afternoon, alikuta lunch ni hizo nyuki. Alikuwa ananiuliza, what kind of lunch is this? Akaambiwa, the things you brought, we cooked them. Ndakwira njũkĩ icio nĩ kũrĩa arĩire. Alikula hizo nyuki. Alisema, from Africa. These are bees. I brought them so that they can make honey. Akaambiwa basi watu wote wamekula. Bees kidogo na mchele. Alikuta watoto wameshiba kushiba. We were told those things na my wife wakati tulikuwa huko. Vile zilipikwa. Na wewe wacha nikwambie, usishikana na anybody ati kwa sababu I just want a man. Any man. You don't want any man. You want somebody that will make you happy in life. You don't want any woman. You want a woman that will make happy in life. Lazima muwe na the same burden. Amen. Sio unaenda kazini wewe mdada unaamka saa 11 kwenda kazini. Mtu anakuambia na yeye ataamka akufuate kazini. Unakuta hata hakuamka. Ukirudi saa 7 unakuta bado anajigeuza kwa kitanda. Haukuenda? Ah, mimi kazi sitaki sana kwa sababu unapata pesa za kutosha. Naona tupumzike tu, pesa nyingi ni za nini? Inaumiza. So by faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it being dead yet speaketh. Hiyo ni neno la kusema ya kwamba kuna siku ilifika wakachukua burden ya kwenda kwa madhabahu. Mtu huyu si wa madhabahu na huyu ni wa madhabahu. Wote wakaenda. Kaini alipeleka nini? Chakula ya shaba. Na niambiene nyinyi wana youth, unaweza kupenda harufu ya boga zikishomwa? Na Kaini alipeleka boga, matunda, miji, vitu vingine akapeleka. Alafu akaziakisha moto. Hiyo harufu ilimrudia mwenyewe. Vitabu vya history vinasema moshi yote ilirudi kwa Kaini, akakohoa mpaka akasema ataua Abel. Abel alishoma nyama. Compare harufu ya nyama na harufu ya hizo vitu zikishomwa. That one is a killer. Na ndio Mungu alizitengeneza hivyo ndio tusichome. Hizo ni za kukula, si za kuchoma. Sasa nyama ikashomwa, moshi ikaenda juu. Zamani walikuwa ukitoa dhabihu, Mungu akikubali, moshi inaenda straight. Mungu akikataa inarudi kwako. Sasa ilirudia Kaini. Ndio aliua brother yake alipoona yake. Aliona brother ameinua mikono anasema asante Mungu kwa kupokea dhabihu yangu. Kaini akaangalia akaona moshi inaenda juu. Akasema na wewe hautatoa ingine hapa duniani nikiona. Hii inatufundisha nini? Mambo ya kujitolea jifundishe ukiwa kijana. Wazee kuwafundisha kutoa. Watu wale wahubiri wale wanahubiria wazee tupu. Wazee wanaokoka akiwa 50, 60 na kuambia pastor anaumia. Hata mimi wakati tulikuwa na mama kule kwetu nyumbani, siku zile nilikuwa sijahubiri revival sana. Nilikuwa na watu hao elderly ndio walikuwa kwa kanisa wengi. Walinitafutia shamba eka moja. Na huyu madam sasa ile kazi alikuwa anafanya kabla ya hatujaoana, alikuwa anafanya kazi ya designer. Alikuwa ana design nguo za kina mama. Na ilikuwa kazi kubwa. Aliwacha mpaka watu wote wakafanya kelele town mzima. Mpaka wamama wakafanya kelele. Wakasema alienda wapi? Wakaambiwa aliolewa na kijana ambaye hataki afanye kazi hiyo ya designer. Sasa wanasema ati aende akalime viazi. Hata nyinyi mnaweza kukubali? Hiyo nilimwambia arudi kwa hiyo kazi alikuwa anafanya. Na akaona ni mzuri, akaenda akanunua materials, akaleta kwa nyumba. Wanawake wakaanza kukuja nyumbani kushonewa nguo. Hey, zikaharibika. Mungu akaniambia nani alisema kufanywa hivi? Tukaongea na mama. Tukasikia mzigo wa kuku. Tukaweka kuku nyingi sana hapo nyumbani. Hey. Dr. Edward, tumepata shida dunia hii. Unajua sasa watu wale tuko nao kwa kanisa hawataki kutoa sadaka. Wakisikia giving, mwingine hata anakuambia wa mimi hata saa kadhaa sijatoa sadaka, ni kusahau tu, kusahau. Vijana ni wachache wale unaweza kufundisha giving, wajue giving, waanze kujitolea. So tukaweka kuku. Mama ndiye alitafuta kuku za kienyeji nyingi. Tukaziweka. Watu wa Mungu. Ugonjwa ikakuja. Huyu tulikula na yeye kuku mpaka tukiona kuku unasikia kutapika. Kwa sababu tuliambiwa hizo kuku unachinja kabla ianguke. Haina poison, ni ugonjwa mwingine unafanya zikufe, lakini ni za kuliwa. So tulikuwa every day tunachinja full chicken, full chicken. Tulizikula mpaka nikamwambia sitakula ingine. Too much. Sasa ndio tulikubali, tumeitwa tuache biashara tufanye kazi ya Mungu ile alitupatia. And that's what we did. And here we are. In Jesus' name. So, na wewe at your age, learn to give. Wakati watu wanaitwa hapa kufanya pledge, wewe kuja. Learn to give when you are young. Hapana fikiria kuna vitu vingine vya yoke utajifundisha ukiwa mzee. Haiwezekani. You learn to pray when you are young. Mimi nilijifundisha kuomba nikiwa mdogo. Nasikianga wazee wengine wa kanisa hili letu. Wazee wengine wako na miaka 60, 65. Wananiambia kwamba hajaomba 1 month. Naogopa. Lakini sisi kwa sababu tulijifundisha kuomba tukiwa vijana, hata one day inaweza kukwisha kweli. One day. Na yeye anamaliza 1 month, alafu anakuambia mimi huwa na imani unatuombea. Sasa tuongee the truth. Wana youth nyinyi nyote mko hapa. Naweza kuwaombea mmoja mmoja kweli? Si ni kwa jumla, Baba nabariki wana youth hawa.
Lakini kuomba mmoja, Jane, Choki, Mary, hii hawezi. Naye akiwa nyumbani anafikiria nimemtaja na sikumtaja. So jifundishe kuomba sasa. Jifundishe kupiga magoti sasa. Jifundishe kulia sasa. Niliona kwa kanisa tunasema watu walie. Na tunalia dakika 10. Alafu naangalia watu naona macho ni ya white. Nikashindwa kwani siku hizi mtu akilia macho inakuanga ya white. Ni hawa watu wadogo tu macho ilikuwa nyekundu. Hawa wengine mpaka mzee mmoja nikamuuliza, ninasema tulilie Mungu na wewe haulii? Akaniambia nimelia na moyo. Imagine nyote mkikutana hapa tulie na moyo. Is it good really? Mungu alitutengeneza tulie na moyo ama na macho? Na mbona watu hao wanalia na moyo? Ni kuokoka wakiwa wazee. Mimi nalianga hapa nikiwa kwa madhabahu na macho. Ijapokuwa niliwacha wacha kwa sababu mbeleni nilikuwa nalia mpaka nasema nikajiona kwa social media. Harrison Ng'ang'a akilia sana, kulia kulia. Kwa sababu ya shida zile ako nazo na kanisa. Ndio nikawasha washa. Sasa nalia tu kidogo. Lakini it is good to cry when you are young. Amen. Kuna shida za life zinataka machozi. Especially shida za pesa zimeshikana. Kuinukiwa na maneighbors. Watu wote wanakuingilia na maneno. Kuinukiwa na family. These things need tears. Siku ile mimi nilikuwa nainukiwa na family yetu. Ai, waliniinukia sana. I thank God leo tunafanya kazi na karibu wote. Tukiongozwa na my elder sister Bishop. My brother anayenifuata pastor, anayemfuata bishop, anayemfuata anafanya kazi ya Mungu kanisani, anayemfuata anafanya hapa kwa hizi vyombo. You don't think it was that way in the beginning. It wasn't. These people did not like to see me. Hata huyo firstborn amewahi kutulaani tukiwa na my wife. Na akapigisha mlango pow! Because we had nothing. There was nothing in life. Na Biblia inasema vizuri, kama hauna kitu watu wenu watakuchukia. Ukipata pesa utapendwa na wote. Ukiona watu wanakuchukia usifikirie ni damu. Niliambia siku moja familia yangu hapa, tulikuwa tunaishi Donholm. Nikawaambia kama wanajua ile nyama inaitwa gelima. Gelima ni ile nyama inatengenezwa na wazee, wanaweka nyama ndani na ni kubwa. Si mnajua? Nimewapromise pamoja na familia yangu ya kwamba mtaikula leo nyumbani. Baba yangu alikuwa anatengeneza. Tukaondoka hapa Christmas Day, tukaenda mpaka nyumbani. Tarehe 11, sorry. Tulikuwa tunakutana huko nyumbani 12 December. Tukaondoka 12 asubuhi. Tukaenda na kangali kangu, tukaenda tukafika. Tulifika saa 11 hivi. Nilipofika hapo niliambia mzee vile nilikuwa nimefanya. Akaniambia hizo zilikwisha zamani. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kukuliwa. Nilishindwa hawa nitawafanya nini? Nikasema na nyama hizi zingine? Wakaniambia hakuna. Unakuja jioni kama msungu unafikiria nani atatukuwekea. Imagine family mzima umefika, vijana wananiambia tunataka nyama zile ulituambia. Wazee wananiambia kama mimi ni msungu, nikuje saa hiyo nikute nyama. Nilikimbia kwa bushiri nikanunua nyama. Wakapikiwa wakafikiria ni ya kushija, lakini ni ya bushiri. Na nyama ya bushiri sio fresh vile. Kwanza huyo alifurahi sana aliposikia nataka kilo 5. Aliokota kila kitu. Kwa hiyo bushiri akanipatia. Okay, walikula, lakini I was very disappointed. Nikajaribu kuongea na sisters na brothers. Unaona uso yao, they hate me. They don't like me. Kila mtu anipendi. Mmoja ndiye aliniambia uliwacha kazi. Unajua niliwacha kazi mzuri sana ya insurance. Nilikuwa nawanunulia wote nguo, nawanunulia wote viatu, wote nawalipia madeni. Mama namuacha na cash. Baba namuacha na cash. Ndio mmoja aliriki akaniambia ulienda kuacha kazi hapa una begi begi hapa. Alafu unakuja kuuliza kama kuna nyama. Oi, Nilichukua familia yangu nikarudi Nairobi. Nikajua hao watu hawanipendi. Ninaambiwa kwamba your brother alisema uliharibika kichwa na unakataa kupelekwa hospitali. Unajua vile nilikuwa nahubiri. Haleluya. Wakasema kweli umeharibika kichwa. Alikataa kupelekwa hospitali. Mayani kwa akakuja akanisomea sana. Kaniambia nitumie akili. Unataka watoto na hautaki kazi. Na hii si kazi, kuhubiri si ni kazi. Haya, nikafanikiwa siku moja, Mungu akanibariki, we washirika wakawa wengi, ma supporters wakainuka, nikawa supported sana, mambo yangu ikawa mazuri. Kila mtu alikuwa ananiambia kajambo moja nimemfanya. Sasa siku ingine sasa nikasema, sikuambia nyama, nilibeba nyama zangu kutoka hapa nikasema twende kijiji tena Disemba hii ingine. Tulipoenda nilisikia mzee amesema, we yule mkubwa tulikuwa tunangojea amefika. Sasa nyama zitolewe. Nyama zilikuwa zimefungwa na matawi. Zote zikawekwa hapo mbele. Hata hiyo ngelima sasa iliwekwa. Nikauliza kwani hamuja kula? Wakasema hapa tulikubaliana. Kabla haujafika, tulisema hata ukifika usiku saa 5 ndio tutakula. Tukasema we ni maombi niliomba. Ni tu pesa. Nikaonekana nimepata pesa, nimepata ngali kubwa ya injili, niko na vitu ninafanya, nikawa rafiki ya kila mtu. Na nikaona kweli ile Biblia inasema maskini anajaribu kuita ndugu zake wanakataa kumsikia kwa sababu hana kitu. Lakini yule ako na kitu anapiga tu, anakohoa, wanakuja wote. Hey, kwani uko na shida? Ha? Ukunywe maji ya dimu, nikuchamshie saa hii. Yaani unashughulikiwa na wewe uko na nini? Unanenea family members. Praise the Lord. I speak peace. Hakuna mtu atakusikiliza. Unamwambia atanaweza kuwa hakuna. Na ni pesa. Si ndio? Wandugu na wadada, we can only solve family problem by cash. We can't solve it by words. Ati amesema hizo ni maneno ya kuentreat. Kupembeleza, unawapembeleza na maneno. My brother, you know I carried you when you are young. Wewe wachana na mimi. Acha kunisumbua. Ukiona maneno imeshindwa kufanya family unity, yule anataka family unity, atafute Mungu na ajitolee kwa Mungu, abarikiwe financially, family unity itajirudisha yenyewe. We, itajirudisha yenyewe. Nilienda hiyo family meeting mpaka watu wote wanasema mtu yule amenisaidia kwa maisha yangu ni huyu. Nikiangalia huyo mtu sijamuona. Okay, ni relative, sijamuona. Na siku ile wewe utaingia kwangu, nione unaingia kwa gate, ndio familia yangu itasaidika. Unaonaga vile watu wanaongeanga president akiwa wanamwambia shida zote, ndio waliniambia, walikuwa wananiambia. Na siku ile utakuja kwangu, mke wangu atapona, asimame na miguu yake. Na mimi nafanya hivi. Maana that is faith. Naye baba yangu anasimama. Huyo kijana yangu anafanana na mimi. Na tufanani. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ninasafiwa na wanawake watatu. Mahali nimekaa na mke wangu na watoto, tunasafiwa na 3 women. Huyu, huyu na huyu. Hao wengine wanajisafu wenyewe, wengine hata hakuna mtu anawasafu. Mimi ni wanawake watatu. Unataka tu vitunguu tumechanganywa na hii hii. Mpaka nikasema pesa ni mzuri. Ndio Solomon akasema money answereth. Hii watu wanakushukia wakisikia umebarikiwa, umeinuka, utaona kamilioni. Utaona kamilioni zitakuwa rangi yako zote. Yote itakuwa rangi yako. Na ndiposa nawafundisha, mjifundishe kujitolea mkiwa wachanga. Na mjitolee na imani. Ukijitolea kitu usihesabu. Ukihesabu itakirudisha kwa physical. Ukijitolea kitu, tend to forget it is given. Give until the heavens opens and blesses you. Nikiwa kijana nilipeana mpaka my mother akakuja kuniona. Kaniambia nasikia umepeana vitu vyote mpaka viatu. Kamwambia mama, Nataka kuondoka kwa umaskini. Akaniambia kutoka kwa umaskini ni uletewe ama ni utoe? Nikamwambia ni kutoa. Hawakunielewa, lakini leo wananielewa. Bwana Yesu asifiwe.